Mahakama zina power ambazo kila mahakama inategemea ushahidi ambao ilikusanya na vipi itatoa hukumu yake. Kwa hiyo katika kukusanya ushahidi, nakusudia mashahidi wanapokwenda kutoa ushahidi wao, mahakama itachambua na itapima kwamba ushahidi huu uliokuwepo ni mzito na adhabu yake itakuwa nzito. Au ushahidi yeye mahakama atavyoona kutokana na power yake aliyokuwa nayo ndio atatoa adhabu yake. Na ndio maana ukikuta kuna kosa hilo la kubaka, kuna mwingine kaambiwa miaka 25, lakini kuna mwingine kapigwa 30 kamili. Kuna mwingine kaambiwa miaka 20, kuna mwingine kaambiwa miaka 15. Na kama unafuatilia juzi tu wiki iliyopita kuna kesi ambayo mahakama ya mkoa ilitoa adhabu miaka 7, miaka 14, hilo ambalo ni la kulawiti ambalo unazungumza wewe. Lakini ilikatiwa rufaa hiyo kesi, na baada ya kukatiwa rufaa ilienda mahakama kuu na Jaji Aziz alitoa adhabu ya miaka 35 badala ile miaka 14 alopigwa mahakama ya mkoa, kuona kwamba ule ushahidi ambao tuliupeleka kumbe ulikuwa ni mzito kuliko ile miaka 14 aliyopatiwa. Kwa hiyo miaka 35 ilionekana kwamba inamfaa baada ya kukata rufaa na kuonekana kwamba hakuna shembe ya shaka ya kuwa apate miaka 14 ambayo kaipata mwanzo. Kwa hiyo mambo ya kutoa adhabu inategemea na mahakama yenyewe, pawa zake zilizokuwa nazo, na sisi hatuwezi kuhoji. Kuhoji kwetu sisi upande wa mashtaka ni kukata rufaa. Tukiwa hatukuridhika na ile adhabu ambayo imetolewa, sisi tunakata rufaa na mahakama itatoa adhabu kwa mujibu wa ushahidi huo ambao utapelekwa kule Mahakama Kuu. Asanteni.